Karibu LusaElimu. Leo tumekuandalia somo jingine la jinsi ya kuzuia matangazo katika simu yako. Hatua ya kufuata, hatua ya kwanza utakwenda katika setting ya simu yako, na baada ya kuingia kwenye setting utakwenda kutafuta neno Google, utaingia, italodi. Baada hapo itafunguka. Sasa ikifunguka, utakwenda hapa kulipoandikwa ads, utaingia napo, na baada ya kuingia tunaona hapa kuna machaguo mbalimbali. Ya kwanza inasema reset advertising ID, ya pili delete advertising ID, na hapa chini kuna information ambazo zinaonyesha advertising ID yangu. Sasa hii advertising ID ni nini? Hii ni ID ama kitambulisho ambacho kinatumika kwako wewe katika kifaa chako cha simu ili kutambua baadhi ya matangazo mbalimbali katika application na kuonekana katika simu yako. Sasa ili kuzuia, wewe utakachokifanya, na kama unahitaji kuzuia, utabonyeza hapo kulipoandikwa delete advertising ID, na baada ya hapo hiyo ID yako itakuwa deleted, maana yake itafutwa, na mpaka hapo itakuwa tena hakuna namna nyingine ya wewe ya kuona matangazo ambayo yatakuwepo kwenye application mbalimbali. Na hatua nyingine utakwenda hapa hapa katika setting huku juu, utakwenda kusearch DNS ama utakwenda katika machaguo ya connection na kwenda kutafuta hii private DNS, ila kwa haraka tunaweza kwenda juu pale kwenye search na kuandika DNS na ikaja hapa private DNS. Kwa hiyo tutaingia, na baada ya kuingia tutakwenda hapa kulipoandikwa private DNS hapa. Kwa hiyo hapo utaingia napo. Baada ya kuingia utakwenda hapa ambapo ni sehemu inayowiana na ile private DNS yetu, na wakati kabla huja block ama kuzuia matangazo utakuta kupo off, ama katika private DNS chaguo ambayo itakuwa limewekwa on ni chaguo la off. Kwa hiyo utakwenda kubonyeza hapa katika private DNS, na kabla ama ikiwa ni kwa mara yako ya kwanza, basi itakuletea uwanja huu ambao utahitaji wewe uandike seva zako. Sasa hapa tutaandika dns.adguard.com, dns.adguard.com. Kwa hiyo utaandika kama hivi na kisha utabonyeza hii alama ya tiki hapa, ama katika simu yako inaweza ikawa save. Kwa hiyo utabonyeza ili kuiruhusu. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa tayari umesharuhusu hiyo private DNS yako ambayo itakuwezesha wewe kuzuia matangazo katika application yako. Sasa kama huja subscribe katika channel yetu, tunakuomba subscribe, kushare na kucomment ili kuwa wa kwanza endapo tutaupload video nyingine za mafunzo mbalimbali kama haya.